Sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri unazozifanya katika jimbo la Kawe. Mimi nimefanya naye kazi na amekuwepo katika maeneo mengi muhimu akiwatetea wananchi wake. Tuendelee tumpe ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo gari hili talipokea, naomba tulitunze, litatumika katika kata ya Wazo, kata ya Wazo mpaka kule nilikoenda Nyakasanga kubeba wagonjwa. Mnao hospitali ya wilaya nimeiona Mabwepande. Kwa hiyo mambo yanaonekana. Kwa hiyo zile changamoto ambazo umezieleza, swala la barabara tayari tunaanza kupata ufumbuzi, lakini pia nitamuita mtu wa TARURA aje atuambie hiyo DMDP ni barabara gani katika jimbo la Kawe zitatengenezwa ili wananchi hao waanze kujua, na zile ambazo haziko kwenye bajeti ndio itatupa mwongozo wa sisi mitambo yetu tuanzie wapi. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa hiyo mnaweza mkaona sasa kwamba chama chetu kina dhamana na wananchi. Wenzetu wale hawana dhamana yoyote na wananchi. Ukiwauliza nyie, mnaweza mkasema ni jambo gani hasa mlilolifanya, bila woga watakwambieni kwamba tulijitahidi sana katika mpango mkakati, tumefanikisha maandamano. Nyie niwaulize, maandamano ni maendeleo? Hivi baada ya maandamano yao mmefaidika na nini? Zaidi wamewapotezea watu muda, wametengeneza foleni, halafu wanalalamika hali mbaya ya maisha. Wewe unaandamana, si mzururaji kama mzururaji mwingine, utapataje hela? Sirudii tena hapa, yakija maandamano siku nyingine msiende, msiende kufanya shughuli za watu. Mle baadhi yao kwanza, mkiwaona mstari wa mbele kwenye maandamano, wanaenda pale wameshalipana posho. Wale wote ukisikia sijui nani kamanda fulani, wale walio mnawasubiria pale tayari washalipwa posho. Mimi nina rekodi zao, hela kiasi gani wa mkoa fulani wametumia nini, alafu wewe unakuja hata maji ya kunywa huna, unaishia kuzimia. Alafu mkishamaliza pale, jamaa anachinja mbuzi, wanakaa wanapiga whisky, alafu wewe unaanza kusema si nitarudije Kawe mimi. Kwa hiyo wengine wameambiwa na madaktari wafanye mazoezi. Kwa hiyo nyie mnaenda kwenye mambo ambayo hayahusu. Kwa hiyo Watanzania, mmemsikia Msigwa, tusipoteze muda. Wale watu ni waongo. Chama kile hakina demokrasia, chama kile kina ukanda na ukabila, kina ubaguzi. Sasa hivi hii helikopta ilikuwa inaruka wapi? Niwaulize. Inaruka kwao tu kule, inaruka maeneo ya kwao. Si wangeirusha iende kwa Msigwa wapi? Kwa hiyo sio watu wa kuamini. Wanalolisema leo sio watakalolisema kesho. Ni hawa hawa walikatazwa mikutano, Samia kaja kawafungulia, wakasema na maandamano, kasema wapeni na ulinzi.
Na mnajua ule wimbo wetu, acha waandamane. CCM oye! Kwa hiyo wakatokea wakasema Rais Samia ni mwanademokrasia, ni rais mzuri, amefungulia mikutano yetu. Wameandamana, wameanza tena matusi. Hao hao ni hao hao walisema hakukuwa na uchaguzi, hatutaki. Lakini baadaye wakapatikana na wabunge 19 wakasema msiingie bungeni. Baadaye watu wakamnong'oneza, mzee, kuna ruzuku. Akauliza shilingi ngapi? Akaambia zaidi ya B. Asema leteni. Alipochukua moshi bonge la mjengo huko, hapo akasema ameni pale, tuhamie sehemu fulani, akabrush brush, kapiga ruzuku. Kwa hiyo Msigwa anachosema ni sahihi. Kwa hiyo niwaombe, tunapoongelea swala la uchaguzi, naomba tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Hao wengine wapo tu, chama wengine wanafanya kama sakosi, vikao nyumbani, maamuzi nyumbani. Chama cha Mapinduzi kimethibitisha ni chama imara, chama kinachopendwa, chama cha demokrasia, na ndio maana akina Msigwa wameachana huko, wamekuja chama imara, Chama cha Mapinduzi. Na mimi nataka niwahakikishie akina Msigwa watakuja wengi Chama cha Mapinduzi. Leo hapa nitawapokea wanachama 29 kutoka Chadema wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa viti maalum Zubeda, wanajiunga na Chama cha Mapinduzi. Tutapokea wanachama 12 kutoka ACT Wazalendo. Kwa hiyo leo hapa tutapokea wanachama 41. Jana nilipokea wanachama 51. Kesho sitaji chama, nitapokea wanachama 600. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo hiyo inatosha sisi kuendelea kuwashawishi muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Na katika hili CCM ina wajibu wa kuwaletea maendeleo, lakini pia na kushughulikia kero za wananchi. Nikupongeze mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa namna ambavyo umesimama imara kushughulika na changamoto mbalimbali zilizojitokeza hivi karibuni. Hongera sana. Na mimi nataka niwahakikishie Chalamila ni mwana CCM kindakindaki. Huyu alikuwa mwenyekiti wa mkoa wa Iringa wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wanachama wake hauwezi kutiliwa mashaka hata kidogo.